Nakumbuka Hans alikuwa nilimkukatisha Hans. Kunaweza kukumbuka Hans alianza kuzungumzia kitu hapo, nikamwambia shikilia hapo hapo.
Kwa namuongelea Ibenge.
Alikuwa ni Evans.
Chuku.
Chuku.
Chuku na alivyochezeshwa center half.
Yes, anavyochezeshwa center half pale. Yeah.
Yeah, mi nadhani Morris Chuku bado atabaki kuwa DM, defensive midfielder, kwa sababu amezoea kucheza eneo lile, amezoea kufanya tackling eneo lile, interception eneo lile, kwa sababu anajua nyuma yake kuna masenta back wawili.
Ndio.
Akichelewa kwenye timing, masenta back watasaisha na golikipa.
Ndio.
Lakini unapokwenda kumtumia kama center back, na mechi ya juzi nilichokiona kama wanafanya vile dhidi ya Azam, I think huyu Bola Kitambala ambaye leo tulikuwa tunamcriticize anaweza kuwa man of the match kabisa, nakwambia.
Unajua hiyo ulivyozungumzia Chuku kuchezeshwa center half, umenikumbusha kuna wakati fulani Man United walikuwa kwenye ligi, nadhani ilikuwa 2009 2010 ile. Walikuwa hawana mabeki wakati walioko available kutokana na suspension na injuries.
Carrick akapewa kazi.
Kwa hiyo babu akaingia pale center half Carrick, center half Fletcher.
Nakumbuka hiyo. Nakumbuka hiyo.
Tukachukua 4-2.
Nimeikumbuka bwana. Ile 4-2 tulipigwa na nani ile?
Fulham walikuwa
Fulham, nimekumbuka ya kina Dempsey.
Wewe unazungumzia hiyo ile ya Yanga na Tabora, Aziza
Nimekumbuka kabisa.
Aucho.
Ndambile anacheza kama center back na Mwamnyeto, unakumbuka?
Yes, yani unajua Hansi, hivi vitu bana inabidi hivyo vinafanyiwa mazoezi muda mrefu sana, kwa
Da.
Yeah.
sababu unajua mchezaji ambaye amezoea kucheza eneo fulani kwa muda mrefu, kimbadilishia tu nafasi, yani jua tu kuna hizo mistakes zitatokea.
Na hii hapa Tanzania kuna historia ishai kutokea kwa wale wanaokumbuka mwaka 94 kulikuwa tunacheza mechi, nadhani ilikuwa ni AFCON qualifier ile. Tulikuwa tunacheza nadhani na Uganda.
Ndio.
Kuna kocha mmoja Mbrazil yule alikuwa mmoja kati ya wachezaji bora wa Tanzania wakati huo katika eneo la kushambulia, Juma Amiri Maftaa.
Ndio.
Yeye akamweka fullback mbili. Yaani fikiria kama Fei sasa hivi Fei unakwenda kucheza mechi Fei aweko fullback mbili.
Azime kulia.
Watu wakawa wanapita kule kule.
Wanaenda kufunga magoli.
Ni kweli.
Tulichukua 4 nzuri kabisa.
Ni kweli. Na uzuri kwa at least unajua kwa ambao ukicheza mnaambizana.
Unajua kuna wahenga wanakumbuka hiyo, watanitumia message hapa kama kuna
We na kaka ukiwa uwanjani kitu namba moja wachezaji mnaambizana. Leo hawana yule jamaa kule, hamna kule kule.
Si wanajuana?
Kwa hiyo hii mechi tunailaza vipi kesho?
Hayo mambo ya kuambizana
Mechi iko Chamazi.
mechi hii kwa
I think ni mechi ambayo Azam wanatakiwa ku bounce back na kupata matokeo.
wanatakiwa washinde Azam. Na nadhani Singida pamoja na ubora wao lakini hawako vizuri sana katika mechi za hivi karibuni. Kuna mechi dhidi ya Pamba ile, Pamba wanasawazisha 1-1.
1-1.
Kwa hiyo Azam wakiziangalia hizo game they should believe kwamba wana nafasi ya kushinda.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo
Ni mechi ambayo amna pale kuna mshambuliaji.
Yule striker wao Mwaku vipi naye? Mbona kama
kuna mshambuliaji eh?
Yani
Of course analeta balance.
sioni tofauti yake sana na Kitambala.
Kweli?
Yani wale ni nafasi baada ya nafasi baada ya nafasi.
Mimi unajua kwa sababu gani? Of course utazungumzia hiyo engo, lakini najaribu kuangalia appearance yake kwenye eneo la mwisho. Kwa mfano kama mechi iliyopita, Azam muda mwingi, I mean Singida muda mwingi walikuwa wanatumia mipira mirefu na alitumika kama target man dhidi ya masenta back wawili, dhidi ya mabeki watatu wa Stellenbosch, zilikuwa zinatupwa, anaweka kifuani, anadondosha. Haya, twende Diomande, twende Chama, twende Khalid Aucho, nionyeshe kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Of course nilimpenda jinsi ambavyo anaweza kuleta composure eneo la mwisho, lakini point pia Evans huwezi ukaikataa kwa sababu mwisho wa siku bado utataka namba 9 kuscore magoli kiukweli. Yani fanya shughuli zote hizo, lakini bado unatakiwa kuweka mpira kambani. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa kuongeza zaidi, lakini so far mimi kwa 70% amenivutia kiukweli. Kwa 70% amenivutia.
Okay. Sawa sawa.
Lakini Evans
Pia Diomande ni mtu. Diomande mashine.
Wewe.
Lakini sasa quality wanayo. Wasiwasi wangu tu ni namna ambavyo wanakuwa na consistency ya kushinda mechi na wachezaji wanavyotumiwa kwenye kikosi.
Mfano sasa hivi Singida ana pointi 7 kwenye ligi. Azam ana pointi 5 nafikiri.
Natarajia pia mabadiliko. Kwa mfano hiyo mechi pia mi hata Rupia kunifurahisha.
Elvis.
Rupia na Rupia
Lakini nimeona kuna baadhi ya mechi Elvis kwa nini anatokea anakimbia.
pembeni, na ni kwa sababu kuna huyo Mwaku. Kwa hiyo inakuwa inamlazimu zaidi kuwa pembeni.
Okay.
Nadhani mechi dhidi ya Azam hata Maruf Tchakei Ni mechi ambayo natarajia ataanza. So juzi alitokea benchi.
Mechi nyingi anatokea benchi.
Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani mwalimu anaweza akamwamini akamwanzisha kwa sababu ni mchezaji mwenye experience, ni kiongozi, na hata alivyoingia nadhani mkwaju wa penalty tuliona composure aliyokuwa nayo wakati anapiga.
Lakini Elvis ni goal scorer mzuri mimi jamani.
Kiwango kimeshuka sasa. Kiwango kimeshuka.
Hivi msimu uliopita pia alikuwa anacheza na mtu kama Jonathan Sowah, yani
Soa aliingizwa benchi, lakini yani baada ya Soa kuingia yeye game time yake kaanza kupungua.
Okay, kwa hiyo mechi basi Singida wanaingia kama favorite.
Na nani Singida wamemrudisha Joseph Gede.
Amerudi kwenye timu.
Kwa hiyo
Alienda wapi yule?
sijui aliondoka.
Aliondoka, kwani umesahau?
Kwa mkopo.
Hapana bwana, aliondoka kabisa.
Amna, walimwacha kabisa.
Sasa kama aliondoka kabisa, watu wamemrudisha tena.
Kwani kuna shida?
Alikuwepo. Na alirudi mechi ya Zanzibar alikuwepo.
Okay.
Mechi ya Yanga na Farabati alikuwepo.
Kwani Singida wana wachezaji wangapi wa kimataifa?
Yaani wengi mno.
Wanao wengi.
Bora hata 30 wanafika.
Hawafiki.
Si wanawatoa kwa mikopo ambao hawataki. Yaani unaweza ukashangaa.
Wanakuwa kama TP Mazembe. Unajua TP Mazembe kuna wakati ulikuwa ukifika Lubumbashi pale unaweza kukuta wachezaji 60, unakuta 10 wametoka Ivory Coast, watano wametoka Zambia, kuna sijui katoka Chad huyu,
Wa kimataifa.
Na unajua ilivyo sasa hivi.
Ghana kuna watano.
Ukienda kuzungumza na wamiliki wa hivi vilabu vingine, sio Mtibwa, sio Pamba, yani wao walishajua sasa hivi hawataki kutumia pesa nyingi kwenda kuchukua wachezaji nje. Wanajua watapata kitonga Singida. Unajua kitonga chenyewe kiko vipi? Singida akileta wachezaji wa kigeni kuna ambao wanakuwepo. Kwa hiyo anawatoa kwa mkopo, yani anawaforce waende.
Na yeye mwenyewe ndo anawalipa.
Na yeye ndo anawalipa. Kwa hiyo wewe Pamba unaenda unajichukulia, au Mtibwa unajichukulia mchezaji na bado Singida anapay, afu wewe anakutumikia.
Ise.
Kwa kuna kama kitonga fulani kiko pale. Kwa hiyo ukashangaa Januari hii Sigeda anaingia, unasikia Rupia wanamwambia nenda,
Watu kama wanne hivi wanachinjwa
Sasa kama Gwede kaingia hapo Rupia nafasi yake unadhani iko?
hatukutaki tena.
Lakini pia unaweza kushangaa nafasi ya Gede ndio iko wapi? Kwa sababu Rupia sio mbaya, ni mshindi.
Sasa mpaka wamemrudisha means wa mwalimu si ndo kamtaka. Na Gamondi akimtaka mtu kamtaka mtu. Kwa mfano alimtaka Kibabage leo, Kibabage panga pangua, yuko pale anacheza. Kwa hiyo ina maana kamtaka Gede kwa sababu anamjua toka Yanga. Ina maana huyo nani Rupia ndo atakuwa under pressure.
Du.
Okay.
Sawa, lakini pia kwa experience ya ligi ya Tanzania kati ya Gamondi na Ibenge, nani ambaye anaweza akawa favorite kwa siku ya kesho kwenye mechi ya kesho?
Ibenge. Kwangu mimi ukiniuliza kwa maana ya CV na ubora overall, Ibenge ni one of the best kwa hapa barani Afrika. Lakini kati ya hao wawili ukiniambia nichague kocha mmoja ambaye anaweza kanitengenezea approach kali ya mechi moja moja na kuiamua, I think Gamondi one of the best.
So Gamondi kesho anaweza akawini hiyo mechi.
Sasa yeah, of course, akiamka vizuri, akaselect vizuri kikosi na akapangilia vizuri mipango yake, why not?
Kwa sababu ndio mechi moja. Kwa tunaongeza kigezo kwamba anaweza akatengeneza pitch bora ya mchezo lakini pia akiamka vizuri.
na huko Ibenge asiamke vizuri.
Akiamka vizuri ndio maana nakwambia akiamua, yani Gamondi akiamua kutengeneza approach moja. Kwa mfano
Ambayo hiyo kuamka vizuri inahusisha asimchezeshe Chuku center. Maana akiamka vibaya anamrudisha center.
Bado mimi naamini Chuku atazima.
Kama huko ni kuamka vibaya basi Gamondi kila siku anaamkaga vibaya. Kumchezesha Chuku kama namba 4 sijui namba 5. Basi hiyo ni kuamka vibaya kila siku Gamondi.
Yaani hata kwenye mechi ya kesho bado naamini Chuku atazima pale pale. Yaani unajua kuna namna unaona anakosea, lakini Miguel Gamondi mimi naamini anachokihitaji ni utulivu wa akili. Unajua ukiwa unacheza eneo la Shingsita, yani kama utulivu wako wa akili ni mdogo huwezi kucheza hapo. Utajikuta kila saa unawapa maadui mipira. Na unaona hicho ambacho kinatokea, Hansi anakilalamikia kwenye namna ambavyo pia amekuwa anapasia. Anapasia sana kwa maadui ni kwa sababu kuna zile tunasema taswira za mchezaji anacheza kwenye eneo la ulinzi kama beki anazikosa. Kwa hiyo kuna nyakati unajua ukipoteza mpira wewe akili yako inawaza kuna mtu mwingine anaweza kanisaidia.
Na unajua kuna kitu kimoja makocha huwa wanawaza kwamba unajua wachezaji wana tabia. Yaani akiwa pale pale uwanjani kuna tabia yake anakuwa nayo. Kuna mchezaji ambaye yeye ni optimist, yani yeye is a positive thinker. Anaamini hata ukimpa mpira kwenye eneo la hatari anaweza akafanya manuva. Lakini niliwahi kumsikia John Terry siku moja anazungumza, anasema John Terry yeye akiwa kama kocha anataka beki wake awe muoga.
Yaani hataki beki anayejiamini, kwa sababu beki anayejiamini ndo anaweza akamsakizia kipa pasi sehemu isiyo nzuri.
Kachoma.
Kwa hiyo beki anatakiwa awe caution first, yani
Watu.
Na
asiwe mtu very optimistic, yani awe mtu muoga muoga ili aziondoe hizo hatari.
Yeah.
nadhani
Sasa hiki anachokisema kuhusu Chuku, Chuku tabia za viungo. Viungo ni watu wanaojiamini kwamba anaweza akapasia sehemu yoyote kwa sababu yuko katikati, akipoteza mpira unaokwenda mbele, nyuma kuna watu ambao wanaweza kulinda. Sasa zile tabia akizibeba vile vile kama zilivyo kwenye eneo la ulinzi, mtakuwa mnafungwa kwa sababu yeye haogopi.
Yeah.
Singida Juma wana uhaba wa center back na waliokuwepo wengine inaonekana Gamondi hawataki.
Ndio.
Kwa mfano Kennedy hata mechi iliyopita hata benchi hakuwepo. Lakini ukiangalia wachezaji waliokuwa benchi, sidhani kama Singida walikuwa wana prolific center back. Kwa maana kamanda, unaweza ukaangalia wachezaji waliokuwa benchi kwenye mechi iliyopita.
Hii ya kimataifa sio?
Alikuwepo Masalanga, alikuwepo Pili, Masalanga kipa.
Bek keeper huyo. Yeah, nasema keeper, okay.
Alikuwepo Pili, alikuwepo Damaro ambaye ni kiungo, Gadiel Michael ambaye ni fullback, Mokilimu, alikuwepo Kaseke, Lamin Jaju, Gego na Chakei.
Kiungo. Fullback.
Deus Kaseke.
Hamna hata mmoja ambaye ni beki hapo. Evans, speaking of confidence, Yoro Diaby ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapata nafasi sana, sana chini ya mwalimu Ibenge. Na msimu uliopita mwanzoni watu walimzungumza sana ile vibaya, lakini unahisi ana ile sasa hivi yuko sawa, yani level of confidence iko okay sasa hivi.
Yes, sasa hivi hali ya kujiamini imerudi. Unajua hiyo inatokana na watu kuendelea kukupigia kelele, na hizi kelele zinakujaga kwenye mechi kubwa. Mechi za Simba na Yanga kuna mistake ukifanya, na mistake nyingine sio kwa sababu wewe ndio umetaka kukosea. Unajua, na siku ambayo shida zimekuwa nyingi ni mechi ambayo nakumbuka inapigwa cross, ameenda yes
Ilikuwa ni mechi wanafungwa 4-2 na Yanga kwenye mechi ya Super, inaitwaje mechi ya mwanzoni ya ngao ya
ngao,
Jamii.
jamii?
anataka kwenda kufanya clearance, mpira umemgonga, umeingia kambani, beki mbovu. Lakini ukiangalia kwenye maeneo mengine amekuwa anafanya vizuri. Unajua kuna ile hali ya beki wa katikati tu kujiamini, sio issue. Namna ambavyo yeye ana uwezo wa kupasia, anaweza kuiondoa timu kwenye mazingira yoyote, ni kitu ambacho kimemfanya pia Ibenge amekuja bado anaendelea kumtumia kwa sababu ya ana hizo sifa za kuwa mlinzi wa katikati. Kwenye mipira ya hewani kuna namna amekuwa ana faida, japo ni shida kubwa sana ya Azam. Mipira ya hewani ni tatizo kwao. Angalia hata idadi ya mipira ambayo wao wanaipata kwenye faida wakiwa wanashambulia wao. Wanaowini mipira ya hewani ni watu wachache sana. Mara nyingi wanawini wapinzani. Hii imekuwa ni changamoto hata wao wakiwa wana defend. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi wanatakiwa kuboresha, lakini kwenye issue nzima ya footwork kwangu mimi kwa Yoro sina mashaka naye. Kwenye tackling amekuwa anafanya vizuri, na mimi nasemaga ukiona mchezaji mpaka anaenda kufanya tackling yuko nje ya muda.
Okay. Wow.
Yes, kwa sababu mimi ukiwa unafanya hivyo uko nje ya muda, kwa sababu huna option nyingine yote ya kufika, ni kuslide ili uwini huo mpira. Lakini kwa Yoro imekuwa inatokea mara chache na amekuwa akifanya hivyo, amekuwa anawini mipira. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa Yoro ni moja kati ya center back bora kabisa kwenye ligi yetu.
Okay.
Mambo ni mazuri zaidi. Asante Maha Saidi pamoja na Perfect Designer Tanzania anatufuatilia uzuri zaidi. Nimemwona hapa pia Geoffrey pamoja na nani hapa Emmanuel Daudi wako na sisi wanafuatilia uzuri. Timu yetu ya taifa inajiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Misri. Wanakwenda kuweka kambi siku 12 kabla ya kuwasili nchini Morocco kwa ajili ya AFCON.
Ndio.
Kama
Wameamua kuondoka mapema.
Na wanatarajiwa kuondoka Jumatatu.
Wameamua kuondoka mapema.
Lakini sasa timu haijatangazwa hii.
Tutangaziwa huko.
Tarehe 8. Tarehe 8 kikosi kinaondoka.
Ndio
Leo si kitatajwa.
Kikosi kipi? Au ndo utatangaza leo au kesho?
Kinatajwa kama Jumatatu ni,
Anaweza katangaza leo.
Watutajie bwana. Tutajie kikosi.
Sinaona, nimeona
Kwamba wengine wameshataja mpaka timu za AFCON.
lakini nimeona mtu kama nimeona ile page ya timu ya Kevin John wamesema ameitwa timu ya taifa.
Bafana Bafana wametangaza. Cameroon
Wamempongeza yeye.
Wamempongeza.
Hata mimi naamini kuita wameshaita lakini
Lakini
Bado
hawaja
hawajatangaza.
kutangaza.
au kikosi tayari, lakini wameogopa maneno ya wachambuzi.
Watupe timu
Kuna kipindi hapa timu iliitwa kuna kipindi hapa kikosi kiliitwa kimya kimya na mechi ikaenda kupigwa, watu hawajui walioitwa kina nani.
Itakuwa ni kitu cha kushangaza. Yeah. Nakumbuka ile.
Wakasema eti wameondoa kelele kwa sababu watu wanajadili sana.
Lakini ukiangalia sasa hivi timu nyingi ambazo zimewaita wachezaji wengi kwenda kwenye AFCON, kuna mabadiliko kwenye baadhi ya kama hivyo Kameruni tumeona wachezaji waandamizi.
Mtu kama Bakari kule hujamuita.
Yes.
Vincent Aboubakar.
Kwetu hapa tuna wachezaji waandamizi. Kuna haja ya kwenda nao kwenye AFCON.
Mfano
Sasa unajua options walizonazo Kameruni sio sawa na sisi ujue.
Mfano kama nani?
Yani kabla hujafika mbali, la kwanza la kuzingatia linapaswa kuwa hilo.
Hivi kwa mfano Kamanda, Namba 9 wa Cameroon ambaye ni prolific kwa sasa hivi ni nani?
Ukiacha Vincent Aboubakar.
Eric Maxim Choupo-Moting sasa hivi yuko wapi?
Hayupo
Anacheza Marekani huko.
Lakini anaitwa pia.
Yes, yani hata mimi ningekuwa ni kocha Vincent Aboubakar, mimi ningenyoa.
Kwa nini?
tena.
Yes, mimi ningenyoa.
Yule jamaa bana Evans kwenye timu za taifa unajua ya Bakari anakuwaga different breed bro.
No, mi nadhani Vincent Aboubakar alikuwa bado ana umuhimu wake kwa sababu amekuwa anacheza.
Ni kweli.
Kwa mfano amekuwa anacheza mechi zote za timu ya taifa zilizochezwa mwaka huu 2025 na amekuwa na rekodi ya, naona hapa, goli 1, assist 2. Kwenye upande wa klabu, mechi yake ya mwisho alicheza kwenye ligi ya, alichezea klabu ya Hatayspor ya Uturuki.
Sio Azerbaijan huko.
Uturuki.
Uturuki.
Nadhani hajacheza club football toka wakati huo. Kwa hiyo mara ya mwisho kacheza Aprili
Mara ilikuwa tarehe ngapi ilikuwa? April tangu
Abubakari
kwenye klabu yake.
Vincent anacheza nani?
Alikuwa Azerbaijan.
Yupo
yuko
Yuko Azerbaijan.
Azerbaijan, Baku.
yuko Baku kule.
Yuko FC Baku.
Na mechi ya mwisho amecheza tarehe 28 mwezi wa 11.
Azerbaijan.
Na hata mechi ya mwisho ya Cameroon zile za kushindwa kwenda kombe.
Anacheza.
Mechi za Kameruni amecheza.
Watu gabe.
Nilimuona.
Lakini wana washambuliaji wawili.
Yuko Baku.
Wapo, yupo Patrick Soko ambaye anacheza Almeria, lakini ya Almeria Magri ambaye anacheza Toulouse, Frank Magri anacheza Toulouse.
Na kuna mtu anacheza Ufaransa pia.
Nadhani mwalimu anaangalia sasa damu changa kwamba ni naweza watu ambao wanajituma, unajua
Tunahitaji Kameruni mpya.
Huko nani mnakosema Baku amesajiliwa msimu huu na ameanza kucheza mechi za mwezi wa 10.
Lakini bwana yule Abubakari naye nadhani alidanganya umri bwana.
Alisajiliwa rasmi tarehe 21.
Ale?
Abubakari amedanganya umri bwana.
Ana miaka 33.
Unajua brother sio
Kwamba mtu asiwe na kipara au?
hapa
kipara. Mimi nimeanza kumuona Vincent Aboubakari
Ligue 1.
ila kama yule Baleba, kama yule Baleba.
sio Ligue 1 siku nyingi mzee. Yuko
Yule Baleba ni 21 23.
Baleba mdogo bwana.
Kwa Vincent Aboubakar ameibuka rasmi kwenye prominence akiwa FC Porto msimu wa 15 16.
Yani ukimwona kabisa yule ni mtoto. Kitambo.
2015 16.
16.
Vincent Aboubakar sio zaidi kabla ya hapo.
Bwana, kwani Eto'o ameacha kucheza soka la ushindani lini? Ile wakati huyo ndo alikuwa anacheza na Eto'o kwenye national team.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.